Tunachoomba ni kwamba wananchi wote lazima tujielimishe kuhusu jinsi tunavyoweza tukatambua wale wagonjwa, na tunapomtambua tuweze kujua ni wapi tunapokwenda kutoa taarifa, lakini tukiwasihi sana wenzetu ambao wanapokea wageni wawe makini kujua wametoka wapi, afya zao ziko vipi, na pale wanapohisi chochote kile lazima waripoti kwa vituo mbalimbali ambavyo tumeviweka. Na tuna tena wakumbusha wenzetu ambao wako kwenye vituo vya afya kwamba watekeleze majukumu yao bila kuogopa, lakini wafuate ile misingi ambayo watakuwa wamefundishwa ya kuhakikisha kwamba wanavaa gloves, na pale mtu ambapo wanahisi kwamba ana matatizo kama haya ya Ebola waripoti kwenye vituo hivyo vya kuwatenga au isolation, ili waweze kuendelea ku observed au kuangaliwa, na pale itakapotambulika kwamba labda ile hisia sio sahihi, basi mtu huyu aruhusiwe kuendelea. Lakini pale wanapohisi kwamba, pale itakapogundulika kwamba anaugua, bahati nzuri dawa zipo, kubwa ni jinsi ya kuwatambua. Kwa hiyo wananchi wote wa mkoa wa Kagera tukiwa makini tutailinda Tanzania. Sio kwamba tutajilinda sisi peke yetu, tunailinda Tanzania kwa sababu watu wanapita hapa mipakani kwetu kuelekea Dar es Salaam, kuelekea Mbeya, kuelekea wapi. Kwa hiyo sisi kama front line, sisi mstari wa mbele, tutakapokuwa tumefanya kazi hii vizuri, ina maana kwamba wananchi wenzetu na sisi wenyewe tutakuwa salama.
Naitwa Dr. Faraja Msemwa, nafanya kazi Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ni daktari mtaalamu wa afya ya jamii na masuala ya dharura na maafa. Leo tumekuja hapa mkoani Kagera kwa ajili ya kushirikiana na mkoa kufanya zoezi la kupima utayari wa kukabiliana na mlipuko wa Ebola. Kama mlivyosikia kwamba kuna mlipuko wa Ebola nchi ya jirani ya Congo DRC takribani mwaka mmoja uliopita kuanzia mwezi wa 8 mwaka 2018. Kwa hiyo baada ya hilo tukio kutokea Congo, tathmini ilifanyika na Shirika la Afya Duniani, ikaonekana kwamba zile nchi ambazo zinapakana na Congo au nchi ambazo zina uwezekano wa kuwa na mwingiliano na watu wanaotoka Congo zinaweza zikawa na hatari ya kupata mlipuko wa Ebola. Mojawapo ya hizo nchi ni Tanzania. Tanzania tuna wajibu wa kujiandaa kukabiliana na mlipuko wa Ebola iwapo itatokea kuna mgonjwa ataingia akitokea kwenye nchi yenye ugonjwa. Aidha, zaidi ya mkoa wa Kagera kuna mikoa mingine kwenye nchi yetu ambayo pia inaweza ikawa katika hatari zaidi kutokana na kuwepo kwa mlipuko nchi ya DRC. Mikoa hiyo ambayo ilikuwa imefanyiwa tathmini ilikuwa mikoa 8 na baadaye ukaongezeka mkoa wa 9. Kwa hiyo mikoa hiyo 8 ni Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa, Mwanza, Songwe, Mbeya na Dar es Salaam, na mkoa wa 9 ni Dodoma. Kutokana na kwamba sasa hivi mwingiliano wa watu toka mikoa yote ya nchi hii kwenda Dodoma ni mkubwa. Lakini katika hiyo mikoa kuna mikoa mitatu ambayo ilikuwa inaonekana ina hatari zaidi, yani kama iliwekwa katika daraja la mwanzo la kwanza, ikiwemo Kagera, Kigoma na Mwanza.